Kwanza Juuko Murshid. Juuko Murshid ana mkataba na Simba mpaka mwisho wa msimu. Juuko Murshid wakati timu imeenda kucheza Ndaziwa alisema anaumwa, ni kweli aliumia, akabaki Dar es Salaam akijiuguza majeraha. Timu ilirudi Dar es Salaam, Juuko akawa ameshatoroka, ameenda Uganda, hakuwepo kwenye kambi ya Simba. Tulirudi hapa tunajiandaa kucheza mechi za mwisho, ametoroka. Hakumwaga kocha, hakumwaga meneja, hakuaga uongozi. Lakini wakati akidai ameumia hawezi kufanya mazoezi, tukasikia yuko Abu Dhabi na timu ya taifa ya Uganda, anafanya mazoezi kule. Tukamwandikia barua ajieleze ni kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kuondoka kituo chake cha kazi bila ruhusa ya mwajiri, hata kuongea na kocha, hata kuongea na meneja. Hiyo barua kuijibu mpaka leo. Juzi tena tumemwandikia wakati timu inakuja hapa, timu inaanza kambi, tumemwandikia aripoti kituo chake cha kazi kabla ya tarehe 15. Tumemtumia ile barua, hajaweza kuripoti. Juuko anafikiri kwamba anaweza akalazimisha kuhama. Hawezi kulazimisha kuhama. Na kwa sababu alitoroka kazini, ni kweli mshahara wa mwezi wa 5 hatukumlipa na mshahara wa mwezi wa 6 hatukumlipa. Tutamlipaje mtu ambaye hayuko kazini? Tumemuita aje Dar es Salaam ili tuweze kuzungumza shauri lake, tumshtaki kwenye kamati ya nidhamu, ajitoe majibu yake ni kwa nini alitoroka kambini bila ruhusa. Sasa hajafika tarehe 15. Sasa hatua ambazo tutachukua, ina maana tutachukua hatua wanasema ya upande mmoja. Tutachukua hatua ya upande mmoja kwa sababu hataki kufika kituo chake cha kazi na huku akiwa na mkataba. Kwa hiyo kanuni za FIFA zinatulinda, sheria zote zinatulinda. Na usipokuwa ukiwa na mkataba hata ufanyeje huwezi kuondoka. Kama na timu amepata, aje hiyo timu ije izungumze na Simba, ndio atatoa mkataba. Lakini kama anazunguka zunguka tu, basi atakula adhabu, hataenda kokote mpaka mkataba utakapoisha Disemba, atajua atakwenda wapi. Simba iliyokuwa inavumilia wachezaji wa utovu wa nidhamu sio Simba hii. Na hata usajili wetu mmeona umelenga pia kuachana na wachezaji ambao wana matatizo ya nidhamu makubwa, tena a professional player, foreign player. Unajua mchezaji wa nje ukimzungumzia kumsajili ni gharama kubwa sana. Bora basi hata mchezaji loko anakusumbua sumbua, anajua ni mchezaji mzuri loko, lakini mchezaji wa nje kuacha hela ya usajili tu, we pay them in dollars, both signing on fees na mshahara, tunawalipia work permit, tunawalipia residence permit, tunawalipia hela TFF. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuacha usajili kuna karibu milioni 10 nyingine kwa mchezaji inaongezeka. Na tunawatafutia nyumba, wakati mwingine na usafiri juu, kwa sababu hapa sio kwao, kwa hiyo lazima tutafutie nyumba. Kwa mchezaji mmoja kuacha gharama ya usajili tu anaweza kukugharimu kila mchezaji zaidi ya milioni karibu 20. Sasa mchezaji anakuja hapa hana nidhamu. Sasa we don't need, kama wachezaji wa kutafuta nje ya nchi wako wengi tu wazuri, tutafuta wengi wazuri nje ya nchi wenye nidhamu. Kwa ndio maana kuna wachezaji mmeshangaa hapa mnapiga kelele kila siku, wengine sio wanapigia simu na wafanyia kampeni fulani fulani huko, sio kafanyaje, sijui kawika huko, wacha wiki kwa ni jogoo. Nidhamu first. Kwa hiyo Juuko ndio hali halisi hiyo. Na hii Juuko sio mara ya kwanza kuingia kwenye matatizo ya nidhamu, ni mara nyingi ameingia kwenye matatizo ya nidhamu. Lakini sasa hivi anavyokuelekea, Simba ina uongozi imara, uongozi unajua sheria, mjibu na kanuni za FIFA. Kwa hiyo atarukaruka tu, mwisho atabidi apige. Ameshaanza kunitext text message kila siku. Naambia sawa, nitakujibu. Njoo kwanza Dar es Salaam. Sawa bwana.
La pili ni kuhusu kambi. Ni kweli mwekezaji alisema tungeweza kwenda Marekani, tungeweza kwenda Ureno, lakini moja ya vitu visingiziwa cha kwanza ni muda ambao upo. Hatukujua kama Champions League pengine inaweza ikaanza karibu hivi. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia hali ya hewa. Hali ya hewa Marekani, hali ya hewa Ulaya pia ni ngumu sana, ni joto sana. Kwa hiyo tulipimwa vitu vyote, lakini sasa katika mfano pre-season hauwezi kufanya zaidi ya wiki mbili tatu. Hebu fikiri unaenda Marekani. Piga mahesabu, unaenda Marekani, masaa mangapi unatumia kule? Alafu kwa usiku huku mchana. Kwa hiyo mpaka uadjust hapo karibu siku 5. Unakaa tena siku ngapi unarudi tena kuja kuadjust hapa, ucheze Simba Day. Kwa hiyo faida na hasara za kwenda kule ukilinganisha na gharama unazotumia, wenzetu wanasema doesn't worth it. In fact yeye alikuwa anataka sana timu iende, lakini sisi tukamshauri, hata kocha mwenyewe akasema it doesn't worth it. Tungekuwa tuna wiki 6 inge make sense, lakini tunaenda wiki 2 au wiki siku 17, hai make sense kwenda Marekani. Kingine ambayo umeuliza ni kuhusu mzee Kilomoni. Nasema zungumza kitu hicho hicho, unarudia kitu hicho hicho. Yaani nazungumza kitu hicho hicho, dakika moja unarudia kitu hicho hicho. Kwa hiyo naamini kwamba mzee Kilomoni alikuwa hajapata nani? Barua kwamba yeye sio mdhamini.
Tunataka tupate ufafanuzi kwamba mmesema kwamba sio mdhamini tangia mwaka 2017. Kwa nini mpaka hivi leo bado anashikilia nyaraka za Simba kama sio mdhamini? Na kama ashikilii tuambie.
Sasa yule alikuwa na hati moja. Majengo ya Simba pale ana hati mbili. Sawa? Ana hati moja ameshikilia. Tumemwomba tangu ameombwa tangu enzi Salim Try Again, anaenda kwake mara 10. Mzee Ramesh Patel mdhamini mwenzake ameenda kumwambia lete hiyo hati mara ngapi? Swedi Nkwabi amechaguliwa ameenda kwa mara ngapi? Maana anasema nitakupa kesho, sijui yuko wapi, ngoja si unajua mpaka wadogo watu wanangu waje waangalie mara sijui yuko wapi. Sisi tukatangaza kwenye gazeti ya serikali kwamba imepotea. Sisi tunatangaza kwenye gazeti ya serikali hati imepotea kwa sababu huyu mzee hajui hata iko wapi. Kila siku anabadilisha lugha. Haionekani iko wapi. Sisi tukitangaza serikali tunakupa kopi nyingine. Sasa tuende kumsubiri mpaka atakapotoa. Tumeshapata nyingine ndio anakuja nayo. Jamani, let's be serious. Kwani wewe si ulichaguliwa? Kwanza mzee Kilomoni alichaguliwa na nani kuwa mdhamini? Si uongozi wa juzi tu hapa. Sasa wamekuja watu wamekuchagua wengine, kwa nini ung'ang'anie? Kwa hiyo sio kweli kwamba hiyo hati ameishikilia kwa makusudi, anafikiri itakwamisha transformation. Haiwezi kukwamisha transformation kwa sababu jamani, ardhi Tanzania ni mali ya serikali. Leo hata ikisema pale Msimbazi na bomoa inaweka kituo gani pale, itakufanya compensation, inachukua hati inabadilisha. Kwa hiyo mtu alikuwa anamshauri kwamba ng'ang'ania hati, alikuwa mshauri vyema. Yeye mzee angekubali, angetoa hati, angesema bwana, pamoja kwamba mimi sikupenda transformation, wengi wamekubali, wape basi narizika. Angekuwa na heshima kubwa kwa Simba, kubwa kuliko mtu yoyote. Lakini njia aliyochukua sidhani kama ni njia nzuri, kwa sababu 99% wamekubali mabadiliko. Sasa wewe 1% na kwa nini ung'ang'anie kwamba sio mabadiliko? Kuhusu barua nilikuwa nimekueleza, barua alijua kwamba yeye sio mdhamini na mwanasheria wako. Kwa nini ile kesi walidraw? Kwa sababu ilikosa nguvu, wakajua sio wadhamini. Iliishia wapi ile kesi? Bado alikuwa hajui. Wakili wake amejua, kamwandikia mpaka na hakimu kwamba kweli bwana huyu mzee sio mdhamini. Wadhamini ni hawa hapa nimeatacha. Bado anasema hajui. Kwa hiyo wakili wake akumwambia kwamba sio. Swali lingine. Angalie katika siku 7, 8, 10 hizi. Timu inajeli wapi? Mapungufu yako wapi? Si unajua maana ya usajili? Nafasi ipo na nje ya wachezaji wa nje unasajili mpaka mwezi Septemba. Kwa hiyo tunaangalia pia hii timu ilivyocheza hivi, ilivyofanya mazoezi. Unafikiri eneo gani ni dhaifu? Eneo gani inataka kuongeza nguvu? Najua baada ya wiki moja tu mwalimu atasema jamani, katika timu yangu hii nimeona sehemu fulani kidogo ina si ndio usajili unavyokwenda, nafasi bado ipo. Kuna wachezaji wanasajiliwaga dirisha la siku ya mwisho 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 kabisa. Timu iko camp kule, lakini mchezaji siku ya mwisho anasajiliwa na bado anakuja kucheza, si ndio jamani? Haya, swali lingine. Unajua tatizo, ndio maana mimi nikihojiana na watu pale Sikilizeni jamani. Ndio maana mimi watu wakinihoji huwa mimi nagombana nao kila siku. Kuna watu wametengeneza kwa mfano yani akaunti feki za sijui Bwalya, sijui mchezaji gani huko. Wametengeneza huko, wanasema anaingia Simba sasa hivi, sio anapokea airport leo. Alafu mtu anakupigia simu anakuuliza vipi usajili wa Bwalya? Sasa usajili gani wa Bwalya? Umetoka wapi usajili wa Bwalya? Oh, kuna uvumi. Sasa uvumi unaniuliza mimi? Sio uliza uliotoa uvumi. Sasa wewe Simba lini tushasema tunamsajili Bwalya mfano? Lakini mtu ameshupaa na Bwalya, umemtoa wapi? Insta huko, muulize wa Insta huyo huyo. Bwana wewe umeandika hiyo, umetoa wapi ya Bwalya hii? Yaani katika mwaka huu habari zote zilikuwa zinaangalia usajili wa Simba, zote ni uongo, wala hatujaweza kwa kujadili. Zote uongo. Uongo zote, sijui nani anakuja, nani anakuja, uongo. Kwa hiyo sasa hiyo mnasema mpasuko. Mpasuko upi? Mmewapigia wenyewe? Kama mwenyewe mna mpasuko. Mmewapigia? Sasa mimi sijaona, nyinyi mmewapigia?
Wewe kama mtendaji mkuu tunataka kujua kwa sababu
Sijaona, na juzi kwa kikao cha bodi sijaona mpasuko.
hata kwenye swala la usajili angalia mazingira tunaeleza kabisa.
Sasa wakati nasema kuhusu wajibu tulifanyaje sisi? Tulikanusha. Tukamwambia subirini muda. Saa 7 ikifika atatangazwa. Usajili wa Simba subirini muda.
Guys, ngoja nikwambie ni hivi.
Sasa
Sasa klabu itajibu tetesi hivi? Kuna taasisi nyie kwenye vyombo vya habari mnajibu tetesi, yaani tetesi mzue wenyewe, alafu Simba ndio ianze kukanusha au kuthibitisha. Kweli hiyo sawa? Yaani muandike wenyewe, alafu Simba ikifanya kazi ya kukanusha kweli? Za nani?
ya.
Za Mo. Kwani ushaona kuna mahali kaandika Simba kuna mgogoro? Ah, nakuulizeni swali, wapi kaandika kwa Simba ina mpasuko? Picha inafanya nini?
Picha gani imeandika? Picha gani? Hebu nionyeshe mmoja picha ambayo imechora Simba na mpasuko.
Simba ina mpasuko.
Kichwa
Aida na mipasho mingi sasa.
Sasa hiyo kwa sisi tukajibu majibu yake. Hey.
Jamani, Mohamed, sikilizeni jamani.
Shehe, endelee.
Mohamed ni kiongozi wa makampuni zaidi ya mangapi? Kwa hiyo akiandika nini? Akiandika sijui naenda nini uongo unaenda kwa lifti sijui nini pale hapo amesema Simba. Mtumbwi, kwa hiyo mtumbwi manake Simba. Jamani, iliko hivi.
Ulizeni maswali nyingine bana, muda.
Mimi let me serious note jamani. Simba ni taasisi. Kama itakuja kutokea kuna matatizo, itakuja wakati wake, itazungumzwa. Haya mambo ya speculations yaacheni. Yaacheni. Kama kuna tatizo litakuja kuzungumzwa na litawekwa wazi. Kama hakuna tatizo tutaendelea kupiga hatua. Lakini mimi ninavyojua kama mtendaji mkuu, bodi inakutana, inapanga vikao vyake sawa sawa. Kama kuna tatizo litakuja kutokea, bodi italitolea maelezo mwenyekiti mwenyewe, au ataniambia msemaji kalizungumzie au mtendaji mkuu kalizungumze. Kuna mchezaji Marcel Kaheza alirudi, tumemruhusu kwenda kwa mkopo. Nafikiri Polisi Tanzania wamemwomba. Kuna mchezaji Mohamed Ibrahim tulishaongea na Namungo, tunasubiri maombi yao. Kuna mchezaji Adam Salamba, kuna timu South Africa ilimuomba, tulishamruhusu. Kuna mchezaji Paulo Bukaba, kuna timu mbalimbali zimemuomba, mojawapo iko South Africa, nyingine zaidi ya tatu ziko Tanzania. Tuko tayari kumruhusu wakati wowote. Kuna mchezaji Mohamed Rashid aliyekuwa KMC mwaka jana tayari. Leo asubuhi nilikuwa naongea na watu wa JKT, wako tayari kumuomba kwa ajili ya mkopo. Kuna mchezaji Abdul Suleiman, huyu alikuwa ni under 20. Mazungumzo yamefanyika mbalimbali, kuna timu kadhaa zimeisha kumchukua kwa mkopo, lakini pia kuna uwezekano akaenda Ulaya, kuna timu zinamtaka Ulaya. Kwa hiyo yote hao ni wachezaji ambao hatutakuwa nao msimu ujao. Ni wachezaji wa Simba bado kwa sababu wana mkataba, lakini hawana nafasi katika timu ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kukaa nao Tunapeleka timu mbalimbali ili wapandishe viwango vyao, ikiwezekana wakipandisha waweze kurudi kwenye timu. Wachezaji ambao wa kigeni ambao mikataba yao imeisha mnafahamu, na Haruna mkataba umeisha, Emmanuel Okwi mkataba umeisha, James Kote mkataba umeisha. Kuna mchezaji Asante Kwasi mkataba wake unaisha Novemba, lakini tunafanya mazungumzo tuweze kuachana naye salama. Nafikiri kuna timu amepata, tutampa release letter kushakubaliana. Kuna mchezaji Gian, mkataba wake ulikuwa unaenda mpaka mwezi Agosti, lakini naye tushakubaliana tunaachana naye, kwa tutampa release letter. Nafikiri ameisha. Kulibali naye tushakubaliana naye, tumeshampa release letter, yuko Dar es Salaam, mtafuteni leo muage, mcheshi sana yule. Nani tena tumemaliza? Salim Bonde, mkataba umeisha. Mwalimu alishauri, tulimshauri na sisi kwamba amekaa muda mrefu sana bila kucheza mpira, kwa ushindani uliopo Simba na kwa pressure iliyopo Simba, ni bora akatafuta klabu nyingine, acheze kwa mwaka mmoja, anaweza akapata nafasi ya kucheza kuliko Simba. Kutoka kwenye injury amekaa zaidi ya mwaka bila kucheza, sio rahisi kuja kupata nafasi kwenye timu ya Simba. Mchezaji wetu mzuri sana tumempoteza, lakini ushauri wa mwalimu ni wa kitaalamu tumeuzingatia. Kwa hiyo hatukutaka kurenew mkataba na Salum Bonde kwa sababu mkataba wake umeisha. Tunamshauri na tushamshauri atafute timu nyingine ambayo haina pressure kubwa kama Simba, pengine atapata nafasi ya kucheza akarejesha kiwango chake, kwa sababu ni mchezaji wa hali ya juu kabisa. Kamati za maadili zinahusu wachezaji na wanachama na familia ya mpira. Kwa hata mpenzi tunaweza kupeleka kwenye kamati ya maadili ukaambiwa usikanyage uwanjani. Kwa hiyo ni mwanachama bado wa Simba. Anaweza kuwa sio mdhamini, ni mwanachama wa Simba. Anaweka mpira wa miguu na klabu ya Simba na katika taharuki. Taharuki. Sawa. La pili nishasema tangu mwanzo, mwalimu amepanga kucheza mechi tatu za kirafiki kuanzia tarehe 23. Kwa hiyo na timu zinagombania kule kucheza na Simba. Tutachagua timu bora ndio tucheze na Simba. Sio timu moja inafungwa goli ngapi kule. Iko hivi, Simba Sports Club ilikuwa na kamati ya maadili. Sawa? Sasa kamati ile ya maadili ilikuwa ni ya klabu. Hii ni Simba Sports Club Company Limited. Hatujateua nini kamati ya maadili. Tukiunda sasa hivi kamati ya maadili, alafu ndio tukachukua kesi ya mzee Kilomoni tukaipeleka, itaonekana tumemuundia nini kamati ya maadili. Kama tuchague wajumbe wa kuja kummaliza huyu mzee. Sio fair kwake. Yaani kama unaunda kamati kwa ajili ya kesi ambayo yuko nyuma. Sasa kamati itakayoundwa sasa hivi na bodi ya kamati ya maadili itakuwa ni kamati ambayo itashughulikia kesi zitakazokuja. Sasa katiba ya Simba na katiba ya TFF na katiba ya FIFA wanasema ukikosa vyombo vya kisheria, judicial organs, kwenye taasisi yako, unapeleka kwenye chombo cha juu ambacho ni TFF. Tungeweza kusema kufanya kihuni kwamba tuunde kamati leo leo ya Simba ya kamati ya tuchukue. Wakasema kisheria bwana, elekea mmemuundia huyu mzee kamati, mmechagua wajumbe ambao wanajua wanaenda kummaliza. Kamati itakayokuwepo ishughulikie kesi zitakazokuja huko mbele. Lakini kamati ambayo ipo wala tukuchagua wajumbe wala hatujui ni nani ni nani, nafikiri itakuwa very fair kwa mzee na kwa klabu, kwa maana ya kampuni. Umeelewa hilo?